Mzuri huyo. Mambo.
Oh, hey, mbona zipo hujafunga na wewe?
Unajua? Unajua nimetoka huku bwana kujisaidia kidogo. Unajua toka niko kule juu ya mti ngo mama mapera, si unajua kuna mifugo mifugo pale na nimepewa ni nini? Sema nini? Toka nipo kule. Nashangaa mtoto gani kibonzi kinang'aa, jinsi ulivyovaa umependeza. Hapo ukiangalia kwa mazingira kijijini kijijini tu lakini unatisha mamangu asante. Yaani kwa hapa kijijini hapa hakuna ambaye mtu ambaye anaweza hamna mfano wako. Yaani mtoto mzuri sana. Alafu unajua bora tu nikwambie nilize tu hisia zangu juu yako mamangu. Kweli. Yaani nimechoka yani kwa sababu unanipa homa, homa ya upendo.
Alafu ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali. Kwani yule pale Rukia mbona unakuwa naye kila siku?
Ah, mna ujue Rukia yule ana shobo shobo tu, ila mimi nakuelewa wewe. Mimi sitaki wanawake ambao haeleweki hawa. Unajua nikitembea na wewe hata kama mimi nitaonekana wakuja, lakini nikitembea naye mtoto wa mjini, mtoto wa daa, yani wewe jamani jinsi ulivyo. Kiukweli mimi nakupenda. Ila ukaa ukijua unanipa homa.
Sasa na yule Habiba.
Achana naye bwana. Ana adabu, anamtukana hadi stabeni bwana. Mambo gani haya?
Eh?
Mimi nimekuelewa wewe. Hebu achana kwanza na za Habiba kwanza, utanichefua bwana.
Basi mimi nimekubali.
Kweli? Ah, jamani wewe. Yaani mimi nakumiliki wewe. Ah bwana. Unajua wewe kama mimi na yeye nikitembea na wewe, kwanza naweza nikavimba, yani nikaenjoy, yani unajua? Sasa yani nashukuru Mungu
Ngoja nikuulize swali. Kwa yani jinsi ambavyo nakuangalia angalia hivi na jinsi ambavyo mimi ninavyohitaji. Yaani ni sawa sawa, lakini mimi naomba kwanza tutambuane makabila.
Eh. Jamani. Ah, yani umeongea sehemu pazuri kwa sababu wapenzi lazima mjuane kwanza makabila, ndugu, jamaa na marafiki. Ila vizuri kwani kwambie mimi Mkwele.
Eh?
Mimi Mkwele mama.
Unasemaje? Baba samahani.
Mkwele.
Yaani mimi nilijua muda wote bora hata ungekuwa Masai mchunga ng'ombe kuliko wa ukweli. Mimi baba na Wakwere mtofauti, yaani damu zetu tofauti kama vile tumetiana unga na maji. Yaani mimi sitaki. Sielewani nao Wakwere kwanza kwa hila zao. Wakwere mna hila. Wakwere nyinyi hata mkai kujua, yaani hamjui kukaa na wake. Yaani leo nikatoka hapa kabisa nimeolewa, nimefunga ndoa na Mkwele na usu. Yaani mimi sina hata haja upo. Yaani kwanza kuvaa mjuage nyinyi ndio maana kumbe upo upo tu kaa shati bovu. Yaani mimi nilijua ni msangia labda utakuwa labda Masai, Mnyakyusa labda sangine hata Muha kama Diamond Platnumz. Kumbe una lolote ukweli. Yaani kabisa nakuona mtani kumbe ni Mkwele. Baba samahani. Kukaa na watu wenye hila, wenye shombo ya maneno utasema wanawake, mimi sitaki.
Ila lakini ila mbona unani ila mbona
Upo eh? Ha, tena samahani, yani samahani usinijue. Na kama nimekujibu ndio basi jua sasa hivi ni hapana. Sitaki.
sasa mbona umefika huko lakini sasa mimi nakupenda.
Sitaki baba, sikutaki. Ah, mimi na Wakwere tofauti.
Mimi nakupenda ujue ji.
Mimi na Wakwere tofauti baba, kukaa na watu nakwambia hawajui kukaa na neno rohoni, mimi siwezi. Utasema wewe nakaa na mwanamke mwenzangu kumbe mwanamume siwezi.
Mimi sio Mkwele.
Kumbe ndio maana wewe anakuambia mbea, kumbe sio, yani sio akili yako ila kumbe kabila uliokuwa nalo.
Mimi bwana ji bwana, hebu acha bwana.
Sitaki. Tena samahani.
Yaani kwa ndio umekataa yani, ndio umekataa yani. Mimi sio Mkwele, mimi Mnyakyusa.